Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, ni siku nyingine tena nakuletea exclusive interview na Delila. Amekuwa anafanya vitu vingi sana, najua unalijua hilo, ila sasa hivi amekuja na kitu special sana, kitu cha Simba kinafanya vizuri sana, kila unakopita unamuona ni yeye ana trend na Simba yake. Habari yako sister?
Salama vipi?
Kwanza hongera bana, au sio?
Asante.
Mimi sikutegemea kama una uwezo mkubwa wa kwanza sijui ni shabiki ama ni uwezo mkubwa tu wa kuimbia timu. Nataka kujua wewe ni shabiki wa Simba ama ni uwezo mkubwa ulionao wa kuimbia timu?
Ya, mimi ni shabiki mkubwa wa Simba na ndio maana nikaamua kuimbia Simba yangu. Naipenda, napenda mpira na ndio maana nikaamua niimbe nini? Niimbe Simba.
Kabisa. Ulitegemea wimbo huu wa Simba kuwa mkubwa namna hii mpaka unakuja kuhojiwa? Umekuwa wimbo ambao kila ukipita sehemu unapigwa, kwenye timu pia sasa hivi naona wanautumia. Ulitegemea ukubwa kama huu kipindi unauandaa?
Kwa kweli sikutegemea kama litatokea kitu au kitu kikubwa kama hichi. Ni yeye tu Mwenyezi Mungu kaamua kunifikisha hapa aliponifikisha. Ya.
Kwa kweli jambo limekuwa kubwa sana.
Kwa kweli jambo limekuwa ni kubwa ni kubwa, na nazidi kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kunisongesha mbele, nifike mbele zaidi.
Kabisa.
Yeah.
Jambo kubwa sana. Mimi naomba kwanza nikuulize. Umesema wewe ni shabiki wa Simba, naomba kuanza kulijua. Nini kilikuvutia wewe kuwa shabiki wa Simba?
Yaani kilichonivutia ni wachezaji wa Simba kwanza wanavyojituma katika kucheza mpira. Ndicho kikubwa kinachonivutia. Alafu hawachoki kupambana. Na ndio maana nikaamua kwa nini nisiimbie timu yangu ya Simba. Nilipata hamasa kubwa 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 sana mpaka nikafikia stage ya kuimbia Simba. Nawapenda washabiki wote wa Simba, napenda wachezaji wote wa Simba. Yaani nimefurahi sana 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 sana. Ya, na Simba yetu kupata nini? Nini kile wamepata? Awe ngao, yani wamepata ngao.
Ngao ya jamii.
Nilifurahi siku hiyo.
Kombe lile.
Yaani siku hiyo kwanza nilinunua kuku nikala kwa furaha.
Wewe.
Ya, jambo la Simba.
Jambo la Simba hilo. Safi sana. Umefanya kitu kikubwa na nadhani wana Simba wameipokea vizuri. Kwanza napenda kujua kwenye usajili, ni mchezaji yupi ambaye alikuvutia mpaka ukaamua wewe unajua kwenye nyimbo yako nimesikia kuna wachezaji umewataja taja ya kwamba wamesajiliwa na wapinzani wakiweka huyu nyewe mnamweka Onana. Nataka kujua kwanza Onana nini kilikufurahisha kwake na ni msajili yupi, usajili upi ambao uliupenda kwa Simba kuufanya?
Kwa kweli nampenda sana Onana. Na ndio maana nilivyoanza tu nimeanza kumfagilia Onana, afu ndio wengine wakafanya nini? Wakafata. Na mdakaji mpira yule Ali Salim. Naye nimefurahi sana, tumepata yani golikipa mzuri sana. Tutaenjoy mwaka huu na nazidi kuiombea timu yangu izidi kusonga mbele kwa uwezo wake nani? Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Yeah.
Unaliona kombe likija tena, kombe la pili ina maana likija pale Simba
Yaani nina imani mwaka huu kombe ni letu.
kabisa, hata wafanyeje,
Nina imani kubwa kubwa. Hata wafanyeje kombe ni letu sisi Simba.
au sio?
Yeah.
Jambo kubwa sana.
Yaani namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwanza zile penalty zilivyoanza nilivurugwa. Kwanza watu walikuwa wananipigia simu, leo utakoma na hiyo nyimbo yako ya Simba ulioitunga. Utakoma, utakoma. Sasa nikasema, Mungu, nikifungwa mimi leo nitakuwa mgeni wa nani? Nitakuwa mgeni wa nani? Kwa kweli lakini Mungu kaniletea hamasa kubwa sana kwa timu yangu na nilifurahi sana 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 kuiona timu yangu imefunga penalty. Lakini wamechukua ngao ya jamii na bado tutaendelea kusonga mbele, tutapata tu tunachokihitaji.
Mmechukua ngao ya jamii kabisa, jambo kubwa sana.
Yeah.
Na kuna uwezekano Simba kuchukua ngao ya jamii, kuna namna iliboost nyimbo yako kwa sababu ndio ilikuwa nyimbo mpya, ndio imetoka toka na nini, na Simba inachukua ubingwa wa kombe la ngao ya jamii. Kuna namna ngoma ilitembea pale, si ndio hivyo?
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza mashabiki walinipokea vizuri na baadhi ya nyimbo yangu ya Simba imepigwa sehemu tofauti tofauti. Hata kama nilichelewa kidogo tu kwa sababu siku naenda studio ndio siku wanafanya nini? Wanacheza mpira Tanga. Lakini niliumia sana, kwa nini nimechelewa kutoa nyimbo yangu ya Simba? Lakini kuna watu wa pembeni, kuna MC Kidevu alinishauri akaniambia toa tu hiyo nyimbo.
Toa tu, yeye ni Yanga lakini ananipa hamasa kubwa sana. Akaniambia, Dalila, imba wimbo huu wa Simba utafika mbele. Na kuna mwingine DJ Mark naye tukaenda naye studio tukasonga mbele, jambo likaenda vizuri vizuri.
Jambo likaenda mjini. Safi sana. Wewe umekuwa mtu ambaye pia unaizungumzia jamii, kila vitu vikitokea pia umekuwa ukizungumza, umekuwa msemaji. Nataka kujua kwamba kuna jambo lilikuwa na trend hapa katikati la Paula, Amini Harmonize na Kajala, wakaongea vitu vingi sana kwenye mahusiano yao, ilikuwaje. Wewe ukiwa kama Mtanzania, mzazi, msanii pia, una nini cha kuzungumza kwenye hicho chote ambacho kwa kinatokea kwa hawa mastaa ambao watu wengi wanajifunza kutokana na wao?
Nilishaongea kipindi cha nyuma kwamba wasanii kama sisi, kwanza msanii kudumu na mwanamke ni yani ni mmoja mmoja sana. Lakini wewe msanii, pindi unapokuwa msanii, hebu acha kufanya vitu ambavyo vya ajabu ajabu, hata baadaye ukashindwa la kufanya. Kwa sababu ili trend yale mambo yali trend Harmonize na Kajala yako wapi sasa hivi? Tumeona kimya. Na ndio maana kila siku mimi naongea jambo hili, tunapokuwa sisi wasanii, tunapokuwa katika mahusiano, kwanza tuangalie na nyuma, tusiende mbele tu. Ni kitu gani kitakachotokea nyuma yetu? Ndivyo inavyokuwa. Yeah.
Jambo kubwa sana. Leo nimekuja tuzungumzia nyimbo yako ya Simba na nadhani tumeizungumza kwa ukubwa zaidi. Ombi lako kwa wana Simba sasa, ama uongozi na vitu kama hivyo, ombi lako ni nini hasa?
Yaani kwa kweli kwanza nawaomba wanasimba, viongozi wanasimba wanipokee kama mtoto wao au kijana wao wa Simba.
Kijana wao, yeah.
Yaani nawaomba wanipokee kwa mikono yao miwili. Nitazidi kufanya vizuri pindi timu yangu inapocheza mpira. Nitazidi kutoa nyimbo ni nyingi ni nyingi ni nyingi, nitazidi kuimbia Simba yangu kwa sababu naipenda kutoka moyoni. Naipenda damu yangu kama ninavyo, yani naipenda mpira kama ninavyojipenda mwenyewe. Kwa hiyo sitochoka kuimbia Simba yangu na namuomba Mwenyezi Mungu atujalie umri mrefu ili tuzidi kusonga mbele.
Umejaribu kutafuta labda uongozi wa Simba kuambia bana, mimi nimefanya hichi hapa, wakaweka comment yoyote kwa kile ulichokifanya juu ya Simba?
Yaani kuna baadhi ya mashabiki au baadhi ya nini walikuja kunifanyia interview, lakini sikujua kwamba wale wametokea Simba au wametokea wapi. Unajua waandishi wa habari wanaokuja kunihoji ni wengi, lakini nilipotoa nyimbo yangu ya Simba walikuja waandishi wa habari na wakanihoji kuhusu Simba au kuhusu nilivyoimba wimbo wa Simba. Wakaniambia ni ujasiri gani ambao umeupata mpaka kuimbia Simba. Nadhani kaimba nani Alikiba.
Tundamani. Yes, Alikiba.
Kaimba Alikiba na wimbo wake wa Alikiba umetrendi sana, lakini ulivoisha wimbo wa Alikiba na mimi nikaja nyuma yake. Tuseme mimi na Alikiba tumefukuzana. Kwa sababu Alikiba ni star, lazima aonekane. Lakini kwa vile mimi ndio chipkizi na chipkia, lazima ni lakini nyimbo yangu ni nzuri kupita kiasi.
Yeah.
Na kama hata kama wanaisikiliza nyimbo ya Alikiba wakisikiliza na nyimbo yangu ya Dalila ya Simba, naona kuna watakaopenda nyimbo ya Alikiba, kuna watakaopenda nyimbo yangu. Lakini na imani nyimbo ya Alikiba imeenda. Na kama nyimbo ya Alikiba nafuatilia sana imeenda, na mimi ya kwangu nayo inafuata nyuma mwaka huu. Ya hakuna msanii yoyote tena ambaye atatoa nyimbo kama aliyotoa Alikiba pamoja na mimi Dalila. Hakuna.
Kabisa.
Watakuja tu lakini watatoa nyimbo zao wanazozijua wenyewe, lakini nyimbo hizo mbili Alikiba na Dalila zitafanya vizuri sana
Ndio utaendelea kufanya vizuri kwenye huu msimu wa mwaka huu, zenyewe zitaongoza hizo mbili
katika msimu huu, kwa sababu light ingekuwa mimi ni star nishajulikana, kwa sababu chipukizi unapoibuka yani kuna vitu taratibu taratibu, lakini ingekuwa star kama star wengine, nyimbo yangu ingesambaa sehemu tofauti tofauti kiurahisi sana.
kiurahisi zaidi kabisa.
Yeah.
Jambo kubwa sana na amini uongozi umekusikia. Sasa labda kuna jitihada zozote unataka kuzifanya labda kwenda Simba na nini, ama wewe umeamua kutoa zawadi, watakaopokea wapokee hivyo, yani hutaki chochote?
Hapana, mimi kwenda Simba katika uongozi wa Simba nitaenda. Nitaenda kuwaonyesha hii nyimbo niloimbia Simba na imani wataipokea kwa mikono yao miwili.
Wana Simba hawana chuki bwana, hawana ubaguzi. Na imani hata kama mimi ni msanii chipukizi, watanipokea tu kwa mikono yao miwili, na hichi kitu nilichokitoa na imani wataenjoy sana.
Kabisa.
Yeah.
Nani malengo yako ni yapi? Ni kuwa unaenda kuhamasisha uwanjani ama kusapoti timu uwanjani kuimbia, ama malengo yako ni yapi wewe kufanya nyimbo ya Simba?
Malengo yangu ni kwenda uwanjani kuimbia Simba. Kikubwa mimi ni kuimbia Simba. Hata kama kutoa hamasa, hata kama nisipoenda uwanjani, wataenda kina Alikiba, wataenda wasanii wenzangu, lakini mimi na imani wana Simba watanipokea vizuri tu bila wasiwasi yeyote.
Kutoa hamasa ya
Watanipokea kwa mikono yao miwili na uwanjani nitakwenda.
au sio?
Nitakwenda.
Hilo limeeleweka. Mimi nadhani leo hatuna mambo mengi sana ya kuyazungumza. Tumalize. Instagram mtu anakutafuta anakupataje? Ama TikTok ama wapi, WhatsApp, kila sehemu.
Instagram ukinitafuta andika Husna Belum. YouTube andika Dalila wa Oman TZ. Ukiandika Dalila Oman utakutana na mainterview mengi sana ambayo anayafanya, lakini ukiandika Dalila wa Oman TZ utanipata.
Ya ambayo unafanya YouTube ambayo ni official account ya nyimbo hiyo.
Hiyo ndio account yenyewe, ndio nimeanza kuweka account ya Simba. Maana kuna account ambayo nikopo na boost imeenda, kwa hiyo ikabidi sasa hivi na mimi nifanye nini? Nifungue account yangu.
Kabisa.
Ukiingia Facebook ni hiyo hiyo Husna Belum, TikTok Dalila, utanipata.
Au sio?
Yeah.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Mungu akubariki.
Amina, amina.
Asante.
Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.